Ni siku ya Alhamisi ambapo mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Unjambo, hali gani? Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa umebarikiwa, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana huwa ninakukumbusha tu, yani huo uhai wako ni baraka ya kwanza. Na kama umeweza na kuamka, yani ukajipata unapumua, mshukuru tu. Hata kama mwili unakataa, ni kwa sababu unajihisi ya kwamba umepigwa kiasi, mwili wako unaendelea na kuumia. Hayo yote Mungu anayashughulikia, Mungu anayajua, Mungu anakuelewa, Mungu anakufikiria vema. Karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu, maana yuko hapa tayari kabisa kutuletea ujumbe wa Mwenyezi Mungu ambao ninaamini ya kwamba utakuwa ni wa baraka kwetu, utakuwa ni wa kututia nguvu katika mioyo yetu. Karibu tukaweze na kutiwa hizo nguvu pamoja.
Salamu katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV. Ni siku ambayo Mungu ametubarikia ili tukapate kuwa hai. Ni wengi walitamani kuona siku hii lakini hawajaiona. Mungu ni mwema kwetu, inafaa tumshukuru. Tumwambie ni asante kwa kutubariki na siku njema, siku ya kufaa machoni pake. Hivyo basi, mtazamaji wa Undugu TV, karibu katika neno la Bwana ambalo tutaenda kulisoma katika kitabu hicho cha Marko Mtakatifu sura niyo ya kwanza, mstari wa 17, mstari wa 18, na Mungu ataenda kutubariki. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara akaziacha nyavu zao wakamfuata. Biblia, neno la Mungu limetuelekeza kuhusu wale wanafunzi wa Yesu walieacha kazi ya Mungu wakaenda katika uvuvi. Yesu aliwakuta wanafunzi wake wakiwa katika ile hali ya kuvua samaki. Na kwa sababu Yesu Kristo alikuwa na upendo na wanafunzi wake, akawaita ili wakapata kumfuata. Biblia imetueleza ya kwamba waliketi na wakakaa katika hali ya kutopata kitu. Na Yesu alipokuwa katika hali ya kazi, na kazi ambayo Yesu Kristo Mungu mwenyewe alimuitia ili akapate kuifanya, akakuja akapata wanafunzi wake wakiwa katika hali ya uvuvi. Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu wakaambiwa na Yesu wakuje wamfuate, kwa sababu hawatakuwa wavuvi wa samaki, watakuwa wavuvi wa watu. Ili ni jukumu, mission ya Mungu ambayo aliwapa wanafunzi wake. Akawaambia, mtaacha nyavu zenu ili mnifuate, na mkiisha kunifuata nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Neno hili nitawafanya ni neno la muhimu sana, ni neno lenye nguvu sana, sababu Yesu aliitumia ili wanafunzi wa Yesu waelewe atawapa kazi ambayo wao wenyewe hawatakosa, wao wenyewe hawatapungukiwa. Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya. Praise God. Mungu atawafanya. Yesu akishafuata Yesu atawafanya. Hili ni jambo la maana sana. Hili ni jambo lenye nguvu sana, sababu sisi tukiwa wafuasi wa Yesu, tukisikiliza sauti ya Yesu atatufanya. Tukiisha kufuata na kuwa wafuasi wa Yesu, Yesu mwenyewe atatufanya, na tukifanywa watumishi wa Mungu tutatumikia kazi ile ya Mungu. Ninasemaje mtazamaji wangu wa Undugu TV? Mungu atatufanya, na tukiisha kumfuata Yesu Kristo atatufanya. Mahali kutakuwa na kuna tuhitaji, Mungu atatufanya. Haleluya. Mungu mahali atakapoweza kutuhitaji atatufanya kuwa wana wake. Mtazamaji wangu wa Undugu TV, ni nini ambalo linatuhitaji katika maisha haya isipokuwa kumfuata Yesu Kristo? Naye ni mfano mwema katika maisha yetu. Yeye alitegemewa na wengi, yeye aliyevumilia mengi, na kama tunahitaji kufanywa ni tumfuate Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, mtazamaji wangu wa Undugu TV, wewe unafuata nani? Wewe umfuasi wa nani? Wewe mfuasi wa yule pasta ambaye anakuongoza? Wewe ni mfuasi wa familia yako, ama wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo? Na kama utakuwa mfuasi wa Yesu Kristo, tutafanywa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wengi wetu, kwa sababu ya kufuata yule pasta anayekuhubiria kwa kila siku, mara nyingi unapata watu wakisema mimi siwezi ingia hiyo kanisa, si ya kiroho. Ukiingia katika hiyo kanisa, mimi siwezi toshea hapa. Kwa sababu gani? Wewe haujaenda kanisani kuabudu mfuasi wako ambaye ni Yesu Kristo. Ukikaa katika maisha ya kumfuata Yesu Kristo, atakufanya utakuwa wa maana katika kanisa lile, utakuwa wa maana katika boma lile, utakuwa wa maana katika kijiji kile, utakuwa wa maana mahali ambapo umeajiriwa, sababu umejitoa na umejikabidhi kwa mfuasi wako ambaye ni Yesu Kristo. Biblia imetuambia ya kwamba Yesu aliwaambia, "Njooni munifuate." Siku ya leo, mtazamaji wangu wa Undugu TV, Yesu Kristo anatuambia tumfuate, na tukiisha kumfuata tutakuwa katika wafanyikazi wake. Atatufanya kuwa watu ambao atawatumia katika kazi yake. Hivyo basi, mpendo wangu wa Undugu TV, wewe unategemea nani? Wewe unafuata nani? Sababu yule ambaye unamfuata uko hivyo hivyo. Yule ambaye unamfuata uko vile vile. Ukifuata dini utakuwa vile vile. Ukifuata Yesu Kristo utaona mambo mazito, mambo magumu katika kazi ya Mungu, Mungu akikutumia kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo familia yako kama haina amani, kuwa mfuasi wa Yesu Kristo na Yesu atakufanya. Mungu atakufanya kuwa mtu wa ukombozi katika hiyo familia. Usiseme mimi sipendwi katika hii familia. Usiseme mimi katika hiki kijiji naambiwa mimi ndio hivi na hivi. Hayo mambo yakikuingia, shetani atachukua jukumu. Ambia Mungu, leo nataka kukufuata. Hata kama waliongea yapi, hata kama walisema yapi, mimi nitakuwa mfuasi wako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakufanya kuwa mvuvi wa watu, sio mvuvi wa samaki. Wengi wetu tumelemewa katika uvuvi. Wengi wetu tumelemewa katika kuvua samaki, lakini Mungu siku ya leo anatuita ili tuwe wafuasi wa kuvua watu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jukumu la Mkristo. Hilo ni jukumu la mtu ambaye amejitoa na kuambia Mungu, siku ya leo nataka kukutumaini wewe peke yako. Nataka kukufuata wewe peke yako, na najua ya kwamba Mungu hatakufanya. Haleluya. Ambia ukianza siku, ambia Mungu, nataka unifanye, sababu mimi nilikutolea yote na nikakwambia ya kwamba mimi ni wako. Hivyo ambia Mungu, nataka unifanye kuwa mwana wake. Kama vile tumeendelea na kunena neno la Mungu, tuzidi na kuomba, na tukiomba Bwana atatufanya kuwa kundi lake, na anatuhitaji. Biblia imesema mstari wa 18, mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
Bwana Yesu asifiwe. Mara wakaziacha nyavu zao na wakamfuata. Kutii ni bora. Bwana Yesu asifiwe. Kutii ni bora. Unaposikiliza hili sauti, usizibe masikio yako. Ambia Bwana, natii sauti yako na nitakufuata. Wanafunzi wa Yesu walipoambiwa na Yesu, wakawaambia kwamba nifuateni nami nitawafanya. Walitii hiyo sauti ya Mungu. Watu wa Mungu, watu wanapotea kwa kutotii sauti ya Mungu. Wengi wetu tunapotea sababu hatutii ile sauti ya Mungu. Hawa ndio kiini na bora katika maisha yetu, ili tusikie sauti ya Bwana na tutii. Kwa sababu tunaambiwa ya kwamba mara hiyo hiyo, hata hakungeuza waseme wacha tutwike mara moja. Hapana, walitii sauti ya Bwana na wakajua ya kwamba pale kwa samaki tunaweza kosa, lakini hapa kwa watu tunaweza pata. Wakatii hiyo sauti. Pendo wangu wa Undugu TV, tii sauti ya Bwana, tii neno la Bwana. Tii unaposikia ya kwamba Bwana ananena, unatii sauti, na unapotii hiyo sauti Bwana atakufanya. Bwana Yesu asifiwe. Utakaa maisha ya kufanyiwa mambo, hekima utajaziwa, sababu ni Mungu ametuahidi atatufanya. Mungu atakupa neema yake, ukule ukose kula, Bwana atakutia nguvu, ili wale watakaoenenda na kusikia sauti, hakika Bwana ajue ya kwamba hapa nimenena, nimefanya huyu kuwa nguzo katika kanisa, nimetia huyu nguzo katika mienendo ya watu, nimetia huyu mafuta ili akanene, sababu mimi nimemfanya kuwa mfuasi wa Yesu, kuwa tegemeo la Yesu, na Mungu atakufanya. Bwana abariki neno lake. Amina. Tuombe. Baba wetu, tunakushukuru sababu wewe ni Mungu mkuu ndani ya maisha yetu. Asante ni kwa sababu ya siku ya leo ambayo umenena nasi. Mungu wetu wa mbinguni, tunajifunza mambo Yesu ambayo aliyafanya, mambo ambayo Mungu ni ya kupendeza kwetu, mambo ambayo ni ya kuigwa katika maisha yetu. Mtakatifu Mungu, tunasema ni asante kwa kutufunza na neno lako. Bariki mtumishi wako, bariki mtazamaji wa Undugu TV. Ninaomba neno lako likawe na mizizi katika maisha yetu. Ukitubariki na neno lako, Roho wako Mtakatifu aendelee na kutufunza. Mara tunapozidi na kuomba, shetani anatulemeza. Naomba kwako ili Mungu ukatutie nguvu ya kiajabu, ili tukapate kuwa wafuasi wako. Maana pale tunapokuwa wafuasi, tutafanywa kuwa wana wako, tutafanywa kuwa watumishi wako. Bariki neno lako Bwana, na bariki mtazamaji wa Undugu TV. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina.
Wito wa kutubu. Tumeweza na kufundishwa na kujua ya kwamba sisi wote ni wafuasi wa Kristo. Hivyo basi kuna haja ya kusikiliza sauti yake na kumfuata. Vile ambavyo anasema juu yetu tuyafuate na kuyatimiza. Na najua ya kwamba ni neno ambalo limeweza na kutuelimisha. Hivyo basi tuendelee na kulitafakari na tuliweke katika maanani ili hilo neno likaweze kufanya kazi ndani yetu na Mungu akaweze na kufurahishwa nasi wakati ambapo tunaendelea na kumfuata yeye peke yake. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.